Sitakuwepo kesho, yote nilofanya kwa taifa langu yatachipua na kuonekana tena,
Naisikia moyoni raha ya upendo huu iliyonizunguka kwa ndani ya moyo wangu,
kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru.
kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru. Undugu na umoja wetu ni mikono iliyotushika, inatuongezea thamani kwa majirani waliotuzunguka.
Naisikia rohoni raha ya upendo huu,
Kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru.
kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru.
Kurasini yetu si twaipenda sana, imepambwa kwa mandhari ya miti na maua, ina walimu shupavu na wenye upendo. Mungu ibariki shule yetu Kurasini, Mungu ibariki shule yetu Kurasini. Shule ipo Dar es Salaam, wilaya Temeke. Pambana kwa mafanikio ndiyo moto wetu, na sisi tunapambana ili tufanikiwe. Mungu ibariki shule yetu Kurasini, Mungu ibariki shule yetu Kurasini. Twasoma darasani pia tena kwa vitendo, masomo yote sayansi, sanaa, biashara, twazingatia nidhamu na pia taaluma. Mungu ibariki shule yetu Kurasini, Mungu ibariki shule yetu Kurasini.
Kwa majina naitwa Zamaradi Abduli, nasoma kidato cha 3A, shule ya sekondari Kurasini. TEHAMA ni kifupi cha maneno teknolojia, habari na mawasiliano. Pia TEHAMA inahusisha vifaa mbalimbali vya teknolojia kama vile redio, simu, kompyuta na TV. Watu tunaweza tukatumia vifaa vya teknolojia kama vile simu kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na watu mbalimbali kama ikitokea dharura au tunahitaji msaada wowote. Kama vile tunaweza tukatumia simu kwa ajili ya kupiga hospitali kama tukihitaji msaada kama wa ambulance au zimamoto kama ikitokea kama ajali ya moto. Na pia habari, tunaweza kupata habari kutumia vifaa kama vile TV au simu, tunaweza kupata habari mbalimbali. Na pia tunaweza kwa hapa shuleni kwetu tunatumia kompyuta kwa ajili ya kupata material ya masomo mbalimbali ambayo tunasoma kama vile science, arts na business. Tunatumia kompyuta kwa ajili ya kupata material ya kuweza kujisomea na kujifunza zaidi.
Kwa majina naitwa Salma Mohamed Said, nasoma kidato cha 3A shule ya sekondari Kurasini. Tunaposema swala la TEHAMA ni teknolojia, habari na mawasiliano. Kwenye teknolojia kuna vitu mbalimbali, mfano redio, televisheni, kompyuta na simu. Na katika simu inasaidia vitu mbalimbali, mfano mawasiliano baina ya sehemu moja na sehemu nyingine, kupata taarifa mbalimbali. Tunaposema kompyuta, kompyuta inasaidia kutunza data mbalimbali za maofisini na za vitu mbalimbali. Na katika shule yetu kompyuta inatusaidia katika kuhifadhi data, kuhifadhi vitu vya kusoma, mfano vitabu na vitu mbalimbali.
Abdul Abdalla Zuberi, nasoma Kurasini Secondary School kidato cha tatu. Ukizungumzia TEHAMA unazungumzia teknolojia, habari na mawasiliano. Kupitia TEHAMA inaturahisishia leo maisha yetu ya leo kuwa rahisi. Kwa mfano kama dunia ya leo imekuwa kijiji kupitia TEHAMA. Mfano wa kurahisisha maisha yetu, watu leo wanapata urahisi katika usafiri kwa sababu wanakata tiketi kupitia mtandao. Pia Inatusaidia sisi wanafunzi kusoma kupitia kompyuta hata TV, kwa sababu tuna uwezo wa kusoma kupitia kompyuta ukaona video na kila kitu chake. Pia inaturahisishia katika mambo mbalimbali. Katika kujifunza tunatumia teknolojia kujifunza kwa urahisi. Kwa mfano, mwalimu anaingia darasani na projekta akiwa na redio yake. Kwa hiyo tunaangalia video na pia yeye mwenyewe anatufundisha. Kwa hiyo inaturahisishia zaidi kuelewa katika ubongo wetu kupitia picha na maandishi ambayo anakuwa anaandika ubaoni.
Kwa majina naitwa Saidi Shabani Hamis, nasoma form 3A shule ya sekondari Kurasini. Tunapozungumzia TEHAMA ni kifupi cha maneno ambayo ni teknolojia, habari na mawasiliano. TEHAMA kama TEHAMA imetusaidia wanafunzi au inatusaidia wanafunzi katika kujifunza. Kwa mfano, mwalimu anaweza kaingia darasani akawa anafundisha labda geography, that is structure. Anaweza akatumia TEHAMA au kompyuta au projector katika kuelezea zaidi, aidha volcano inapotokea au jinsi milima na kreki ambazo zinatokea katika dunia. Kwa hiyo wanafunzi automatically wanakuwa wanauelewa zaidi endapo wanakuwa wanaona kile kitu ambacho kinafanyika zaidi ya kufundishwa theoretical. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa anaelewa zaidi, na pia TEHAMA imesaidia au inasaidia na itasaidia wanafunzi kuongeza juhudi, pia kuongezeka ongezeko la ufaulu mashuleni. Mwalimu anaweza kaingia darasani, labda kuna mwanafunzi hakuelewa mwalimu jinsi alivyofundisha tu kwa maandishi na vitabu. Anaweza akachukua wanafunzi akapeleka katika chumba ambacho kina vifaa vya TEHAMA, kompyuta, simu, TV, akawaonyesha kwamba jamani, tulichosoma darasani ni hichi hapa, hichi hapa, hichi hapa. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye hakumuelewa mwalimu kipindi anafundisha kwa kutumia theoretical, anaweza kamuelewa mwalimu kupitia nini? Kupitia hivi vifaa kama kompyuta, TV na projectors. Kwa hiyo TEHAMA inasaidia na pia itasaidia zaidi kuinua ufaulu wa wanafunzi katika shule mbalimbali mashuleni kwetu. Pia katika maisha ya kawaida TEHAMA ina faida mbalimbali kwa sababu usafirishaji pia unafanyika kwa kutumia TEHAMA na mambo mbalimbali katika maisha yanategemea TEHAMA. Ambao tupo kidato cha tatu tunashukuru, na pia shule nzima ya Kurasini wanafunzi wanashukuru kuletewa vifaa hivi au TEHAMA hii shuleni kwetu. Tunashukuru kampuni ya Camara Education na pia Helios Towers kwa kutuletea TEHAMA na vifaa vya kujifundishia zaidi. Hivi vifaa au TEHAMA hii ambayo imeletwa hapa shuleni kwetu itasaidia ongezeko la ufaulu wa wanafunzi na pia performance nzuri ya wanafunzi kuelewa, na pia hata walimu katika ufundishaji, kwa sababu kuna mada zingine ambazo mwalimu ili aweze kuelezea vizuri anatakiwa awe na mifano hai. Kwa hiyo tunashukuru Camara na Helios Towers kwa kutuletea TEHAMA au vifaa hivi vya kujifunzia hapa shuleni.
Hello, my name is Sonia Kidaha. I am 10 years head girl of Kurasini Secondary School, and I'm here to represent the president of all forms that we are really thanks for the help that they provide us 30 set computers. We are so thanks Camara Company and Helios Tower for provision that they have provided to us. Really, it's going to work because through this technology, we just been developed because students will know how to use computer and it can be used for their works around their home. And for the school, it will help the students to study practically, because not only that they can just learn in the classroom, but also practically is so important. So we are very thankful for the provision that they give us. We don't know how to thank you, but only that is just enough. So thank you. May God bless you.
Naitwa Mwalimu Ashura Kasanga, nafundisha katika shule ya Kurasini somo la biolojia. Niko kwenye mafunzo ya kompyuta au ICT. Mafunzo haya ni muhimu kwa sababu yanatusaidia sisi na wanafunzi katika nyanja mbalimbali ikiwemo kupata materials mbalimbali, kupata notes za kwa ajili ya wanafunzi, kupata notes kwa ajili yetu walimu, kupata maswali mbalimbali pamoja na kupata materials mbalimbali ya ziada na kiada. Mafunzo haya ni muhimu kwa sababu yanatuleta karibu katika dunia, katika ulimwengu wa kiteknolojia, na yanatuweka karibu na sehemu nyingine, kwa sababu tunaambiwa dunia ni kijiji. Kukiwa na computers tunaweza kuwasiliana na watu mbalimbali, kupata materials mbalimbali, kuangalia researches za watu mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo tunawakaribisha kusoma kompyuta kwa ajili ya maendeleo ya kidigitali.
Naitwa Mwalimu Olimpia Lyasenga, mwalimu wa somo la biolojia kidato cha kwanza. Programu hii ya kompyuta inanisaidia sana katika kuandaa kazi zangu, kutafuta material ya kufundishia wanafunzi, na pia inanisaidia kuweza kuweka kazi zangu katika mpangilio mzuri, kuweka matokeo ya watoto katika mfumo vizuri. Ni programu nzuri ambayo imenisaidia pia kukumbuka vitu ambavyo nilikuwa nimeshavisahau labda kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika programu hii nategemea kwenda kuimarisha au kuboresha ufundishaji wa somo la biolojia.
Naitwa Madam Nyaki. Kiukweli mimi binafsi programu hii nimefurahia sana sana tena sana, kwani programu hii inakwenda kumsaidia mwalimu kutoka kwenye ufundishaji wa kianalogy kwenda kufundisha kupitia ufundishaji wa digital. Kwa hiyo kuna namna moja nyingine itasaidia sana na itarahisisha sana zoezi zima la ufundishaji, na mwisho wa siku itasaidia sana kuongeza kiwango kikubwa cha ufaulu, kwani kupitia kufundisha kidigitali na pia kuandaa notes kidigitali, pia wanafunzi watapata material mengi kwa wakati na hatimaye kuongeza kiwango cha ufaulu. Hivyo mimi nimefurahia sana hii program.
Naitwa Mwalimu Lafcadia Msuya, ninafundisha mathematics kidato cha pili katika Kawe. Ujio wa kompyuta kwa hii program ya kompyuta kwa ujumla inatusaidia sana, kwa sababu kwanza tulisoma chuoni lakini hatujawahi kupractice. Kwa hiyo kuja kwake imetusaidia kukumbuka yale tuliyojifunza na kuanza tena kama kujikumbusha, kwa sababu tulikuwa tumesahau. Unajua kitu tukifanya alafu bila kukumbuka, bila kufanya mazoezi, kwa hiyo tumesahau ni kweli. Kwa sasa hivi kama tunaanza upya, lakini tunashukuru tumeanza kuanza kuzoea. Lakini kwa ujumla ujio wa hii program utatusaidia kwenye mambo mengi, hasa kama sisi walimu, na kama hivi tunajua dunia imeshabadilika, sasa hivi ni dunia ya teknolojia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu angalau na sisi tuna umeme, tuko Dar es Salaam, kwa hiyo ni vyema na sisi hii teknolojia imetufikia. Kwa hiyo teknolojia hii itatusaidia katika kufundisha, katika kutafuta material, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, vitu vyote vinapatikana kwenye kompyuta. Tuna uwezo wa kupata material mengi ambayo zamani kwa sababu ya kutokuwa na vitabu vya kutosha, kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kupata, lakini kwa kutumia hii program tutapata vitabu vingi na material mengi kupitia hii program. Pia itatusaidia kwa maana hiyo itatusaidia kutengeneza notes. Walimu wameshaanza kutufundisha jinsi ya kutafuta notes kwa kutumia hii program. Pia itatusaidia kuandika notes wenyewe badala ya kutumia mkono. Kwa sasa tunaenda kwenye dunia nyingine ambayo inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi zetu kuliko kutumia mkono. Pia inaweza kutusaidia pia kuandika lesson plan, inatusaidia kuandika scheme of work, itasaidia pia kufundisha watoto, itasaidia pia Kuandaa mitihani yetu. Kumbuka zamani tulikuwa wote kila mtu anapeleka mitihani kwa mtu mmoja. Kwa sasa hivi kila mmoja ana uwezo wa kuandaa mitihani yake. Kwa hiyo ina maana kila mmoja anaweza kuandaa mazoezi ya darasani kwa urahisi sana, kwa dakika chache, kuandaa mazoezi ya kila wiki. Kama tulikuwa tunafanya mitihani ya kila wiki, tulikuwa tunampa pia mtu mmoja anafanya kazi hizo, lakini sasa hivi kila mmoja ana uwezo wa kuingia haraka haraka akafanya kazi, kwa sababu tulikuwa tunafanya kwenye deadline. Lakini sasa hivi tutakuwa hatutumii tena zile deadline, kwa sababu kutoka darasani dakika 5, dakika 10 unakuwa umeshaandaa mtihani wako kwa ajili ya kwenda kuchapa. Lakini sasa hivi itatusaidia sana. Pia mtihani mkubwa, kupata mitihani tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukabadilishana mawazo na walimu wengine, kupeana mitihani tofauti. Zamani ilikuwa inatusumbua, lakini sasa hivi kwa kutumia program kwa kweli itatusaidia sana. Zaidi ya yote itatusaidia hata katika mambo yetu yenyewe ya kifamilia, ya nyumbani, ya kazi zingine za nje. Kwa kweli Camara tunawashukuru kwa sababu wamekuja kutuletea ile dunia ambayo dunia iliyopo, sio dunia ya zamani. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
We are here to say thank you to you, Helios Towers, and Camara Education Company for providing us safety set computer. So we are really thanks of it, and may God bless you a lot. Together we say thank you, Helios Towers and Camara Education.
Ndugu na umoja wetu ni mikono iliyotushika, inatuongezea thamani kwa majirani waliotuzunguka.
May God bless you.
Naisikia rohoni raha ya upendo huu.